Sababu Yesu wetu ni wewe. Tunakuinua Bwana, tunakuinua Jehova, tunaliinua jina lako, tunakutukuza Bwana, kwa sababu ni wewe tu Yesu, kwa sababu ni wewe Bwana, hakuna wa kulinganishwa nawe Bwana. Haleluya, tuinue mikono yetu juu. Mungu wetu na Baba yetu uishiye juu na kutawala, ni wewe Bwana na utabaki kuwa Jehova, ni wewe tu maishani mwetu Bwana. Asante kwa ajili ya mchana wa leo Bwana, tunatangaza kuwa utabaki kuwa Jehova, utabaki kuwa Ebeneza maishani mwetu Bwana. Tunasema ni asante Bwana kwa yale ambayo Bwana umetutenda Bwana, umetupa uhai Bwana, hatuna la kusema bali Jehova tunasema ni asante. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Jehova, kwa sababu wewe ni Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu. Amen. Salimia mtu mwambie amefufuka. Salimia watu wawili waambia kwamba he has risen. Yesu amefufuka. Salimia mtu mwambie amefufuka. Salimia watu wawili, salimia mtu mwambie Jesus has risen. Hallelujah. Ambia mtu amefufuka. Ambia mtu amefufuka. Wale Warumi walimuona wakamuzika, wakujua ya kwamba siku ya tatu atatoka kwa kaburi. Haleluya! Nataka tuhesabu moja, mbili, tatu, tupigie Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya. Zima, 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 zima moto wa shetani, zima, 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 zima moto wa shetani, zima, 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 zima moto wa wachawi, zima, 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 zima moto wa shetani. Washa, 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 washa moto wa injili, washa, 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 washa moto. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Pigia Yesu makofi ya juu. Jesus is a mighty God. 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 Nataka kila mmoja inua mkono wake mbele. Jesus is a mighty God. Tunaonyesha he is a mighty God. Jesus is a mighty God. Jesus is a mighty God. Jesus is a mighty God. Every demon bow before him. Every power bow before him. Every demon bow before him. Jesus is a mighty God. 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 Every demon bow before him. Every power bow before him. Every demon bow before him. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Hallelujah. Unaweza ukatafuta nafasi nzuri ukaketi na fungue Mathayo 28 na mstari wa 8. Jambo gani litanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Jambo gani litanitenga na Yesu? Oh, jambo gani litanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Jambo gani Tanitenga na Yesu? Oh, jambo gani tanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Oh. Mathayo 28 na mstari wa 6. I have a Father who will never ever fail. I have a Father who will never fail. Jesus is the Father who will never ever fail. Rock of Ages will never ever fail. I have a Father who is never fail. I have a Father who will never fail. Jesus is a Father will never ever fail. I have a Father will never ever fail. I have a Father will never ever fail. I have a Father will never ever fail. Jesus, you are Father will never ever fail. Rock of Ages will never ever fail. Mathayo 28 mstari wa 6. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mtazame mahali alipolazwa. Kabla hatujaendelea, Ijumaa tumeenda kesha sehemu za Likoni, ma general commander, nikawapigia simu, walikuwa wako very engaged, very busy. Hallelujah. Ai. Ama general saa zingine wao mnanifanyishia mambo mpaka nakaa naangalia kama ni mimi ama naota ndoto. Hallelujah. I have a Father who will never ever fail. I have a Father who will never ever fail. Jesus, you are Father who will never ever fail. Rock of Ages will never ever fail. Kijana wangu pale Devi, bwana harusi, nikampigia simu, unaenda? Akaniambia pasta, najitayarisha. Tukachelewa kidogo, lakini ikabidi pia tukaenda. Babake kale pale akaniambia tunaenda, lakini ulikuwa 49 ama ni 69%. Alikuwa 79 89%. Anaenda aendi, lakini baadaye akaniambia pastor, wewe nenda, I'm coming baadaye. Bwana asifiwe. Tukaenda hivyo, lakini tunashukuru Bwana. Bwana harusi akaniambia tupatane feri. Kuja feri, amebeba squad ya vijana. Sema squad ya vijana. Wamebeba mpaka kwa mbuti. Tukaenda pale kanisani tukajaa. Siulize nani na nani, lakini walikuwa wengi. Tumewabeba mpaka na mbuti. Tulienda na gari yetu wenyewe. Hata afadhali majenero wa Mungu kwenda, maana hakukuwa na nafasi. Sasa kama ungeenda sijui ungekaa wapi, hakukuwa na nafasi yako. Ni Roho alikuongelesha usiende. Haleluya! Tulienda na gari yetu, ile gari yetu huwa tunatumia, ile ilikuwa ya bwana harusi wakati wa harusi. Tulienda nayo tukawa tuko pale ndani, tunakumbuka vile harusi iliendelea, vile tulipata ushindi, vile shetani ulimkanyanga, tukaenda mpaka kesha. Wakiwa pale wanangojea, tukashuka na mshipi, yani kitu kinaenda tu. Gari ya 3.7 tukashuka, hatujanunua bado, tukaingia pale. Usiseme ati pastor amenunua, si hatujanunua bado. Tukafika na tukarudi tena kesho yake.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tulikuwa wengi na tulikuwa washindi sana. Tulitumwa na salamu ama ni mimi naota? Tulibarikiwa mpaka hakukuwa na time ya kutumwa na salamu. Yaani tumebarikiwa mpaka hakuna masaa mkifika muwasalimie. Bwana asifiwe. Enyewe kesha ilikuwa mzuri, lakini unfortunately pastor ananipigia simu Saidi mgonjwa mpaka ako hospitali amelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumemaliza ibada akaniambia, "Pastor, nasikia kama baridi." Jana akawa na shughuli 1 2. Asubuhi wakati mimi nimeshika madhabahu naongoza ibada, ananipigia simu nikaikata. Kuikata hapo akaniandikia message, "Pole pastor, kwa sababu uko kwa ibada, ninakuwa nakwambia nimelemewa na niko kwa kitanda hospitali." Baadaye nimepiga simu ameenda hospitali. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ni mapito ndugu yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unamuombea tu atapona na amepona kwa jina la Yesu. Hiyo ndio inaitwa mapito. Bwana Yesu asifiwe. Wengine saa zingine tunasimamanga kwa madhabahu hapa tunakuanga tuko very down. Ni vile John tuwezi mwambia usinipatie kama 50% ya nguvu yako. Maybe huenda hata wewe huna hiyo 50.
Lakini mara moja
power ya Mungu inashuka. Bwana asifiwe. Ilikuwa na expect wageni fulani, wageni wangu wanakuja, mpaka mama akachinja ng'ombe, mbuzi, kondoo. Siko pale kwa nyumba, sijui nani atakula. Na usijaribu karibia hapo. Nimehama, nimehama. Kuna wageni nilikuwa natarajia kwa ibada leo, lakini wakanipigia simu usiku. Sasa mimi nikaona nipigie mhubiri pastor moja simu ya usiku, nimwambie utahubiri. Unajua mimi naongopa, huwa napenda kuheshimu watu. Mimi nipigie Sunday usiku, Saturday usiku, nakwambia, "Pastor, you are not serious with your life. Hiyo kitu umekaa mpaka Saturday."
He is not here. Yesu tayari amefufuka. Maandiko inasema ya kwamba wakamuua Yesu, wakamweka kwa kaburi, wakaweka mlango wa mawe, wakavingirisha jiwe kubwa, wakafunika ile kaburi. Hawakujua ya kwamba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu atatoka kwa kaburi. Naongea na mtu mchana wa leo, mahali wamekuweka, wamekupatia, wamekufanyia setup, lakini naongea na wewe nikwambie leo, kama vile Yesu alitoka kwa kaburi siku ya tatu, you are rising from that bondage, you are rising from that sickness. Hizo pepo zinavunjwa, hayo magonjwa yanakuondokea na wewe utapona.
Haleluya. Kitu kimoja kinaniweka furaha ya kwamba Jesus is not in the grave again.
Yesu hayuko kaburini. Wanaume waliokufa na wakasahaulika, lakini kuna mmoja ambaye anaitwa Yesu. Yesu mwana wa Mungu alikufa na akafufuka.
Topic yetu for the sake of media, he has risen. He is not here, he is risen. Hallelujah.
Yesu hayuko kaburini, Yesu amefufuka. Naongea na mtu siku ya leo ambaye anaishi ako down, ambaye anaishi amelemewa, kwa kwamba kama vile Yesu alitoka, walimwekea vikwazo, wakaweka vizuizi kwa kaburi, lakini hizo vizuizi havikumzuia kuondoka. Chochote kimewekwa mbele yako hakitazuia wewe kuondoka, hakitakuzuia kuinuka. Wewe utainuka, wewe utaondoka, wewe utapona, biashara yako itainuka na utapona kwa jina la Yesu.
Wakamweka Yesu na wakaweka mawe na wakafanya surprise, wakaweka askari ili walinde ile kaburi.
Hawakujua ya kwamba Yesu amesema ni kwa siku 3. Hawakujua ya kwamba kwa siku 3 atatoka. Wao walingojea kama wanadamu, wakaweka polisi pale waweze kulinda. Hawakujua ya kwamba kwa siku 3 watatoka. Naongea na mtu siku ya leo, kuna matarajio wako nayo, wanakutarajia utaisha, wanatarajia hautaendelea. Naongea na wewe siku ya leo ya kwamba hizo vikwazo havitazuia nguvu za Bwana kukufikia. Hizo vikwazo vitaondolewa na utapona, vitaondolewa na utainuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Siku moja nikiwa kijana mdogo,
Huyu kijana hakuwa, huyu sio kijana wa mindi hakuwa amezaliwa. Nilikuwa niko kijana, mimi ndiye nilikuwa kijana mdogo, alikuwa yuko, hata hajulikani kama atakuwa. When I was just a little boy. Tuko na mamake pale na mama yangu. Siku moja tukaenda kwa shamba kulima masaa kama haya. Kule bara kuna mvua. Tukaenda kwa shamba kulima na kukakuwa hakuna chakula kwa nyumba. Na masaa yale tunatoka kwa shamba, hatujui tunaenda kukula nini. Mamangu akatuambia tupite kwa duka ya mzee mmoja ambaye ako na duka, ako na mahindi, maharagwe, ako na duka inaitwa Sirius. Mamangu akaniambia tukuje hapa tukope chakula. Yule mzee ana kiburi sana. Tukafika pale, mamangu akamwambia nisaidie na mahindi tukaweke kiveri na maharagwe. Yule mzee akamwangalia, akaambia mamangu, fanya hivi mama. Saa hiyo mimi na mama ya huyu ndugu tuko pale nje tunangoja mamangu atoke na mahindi na maharagwe tupike kitheri. Masaa hiyo nilikuwa napenda kitheri sana. Tumetoka shamba, njaa inatumaliza masaa saa 7:30 hapo. Mamangu amenipa matumaini ya kwamba tutakula chakula lakini cha mkopo. Mzee akamwambia, unajua nini mama? Nenda, mimi sitakukopesha wala nani. Wewe nenda pale, weka nyungu ile pot ile ya kuweka kitheri, weka maji, washa moto, weka mawe mbili ndani, watoto watakuwa wanajua kuna chakula inatokota. Na akamwambia ya kwamba usiruhusu mtoto hata mmoja aangalie kama imeiva. Na mimi nilikuwa mkorofi sana. Ningemtoroka niende niangalie nichote kidogo, niingie ndani nikule nimese nimalizane nao hao. Baadaye sasa ikipakuliwa tuanze kupakuliwa sote pamoja. Kwa mchokozi. Maana wakati tulikuwa tunasoma, tulikuwa mama ya huyu ndugu nilikuwa mwenye mbio sana. Tukiachiliwa kengele ya saa 7 ntaa tunaenda lunch. I was the first, nilikuwa mtoto wa kwanza kutoka hiyo gate ya shule. Nafika nyumbani ile chakula tumeacha, dadangu akifika anapata yake nimeipunguza kidogo. Na nimekaa kando kama hakuna biashara nimefanya. Namwambia sasa, unajua nini dada? Sasa ngawanya chakula vile inastahili. Na mimi nishafanya mambo. Kama ni chapati natoa vipande kidogo. Unajua chapati kipikwa vizuri kuna ngozi huwa zinatoka. Alikuwa akipata nimezitoa. Namwambia akisema sijui nini, najua hata tumelelewa pamoja. Namwambia sasa kama ni kuteka sasa usiende. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu iliniudhi ni yule mzee anamwambia mamangu, weka mawe yatokote na usiruhusu mtoto aingie pale. Tukatoka pale tukaenda kwa mzee mmoja mwingine, mamangu na dadangu tukaingia. Akamwambia mamangu, akamuita kwa jina lake, akamwambia nakuombea Mungu, hawa watoto wako hawajawekewa mawe juu kwa shingo, vile miaka inaenda wanaenda wakikomaa, siku moja watakusaidia. Yule mzee akatusaidia. Nikatoka pale na matumaini, akatupatia unga ya sima na hakuna mboga. That doesn't matter. Mimi nilipoona unga ya sima nikasema mboga ya kazi gani? Ndugu yangu, mboga inisaidie na nini na sima? Unga ya sima iko. Bwana asifiwe. Sasa ukifika kwa nyumba utajua ni uji ama ni sima uweke. Kuna shida hujaona, kuna sima ilikuwa inasongwa, unaweka chumvi na mafuta kidogo. Kama hakuna mafuta unaweka chumvi ndani na unararua. Ukikataa shauri yako. Mamangu amenilea very harsh. Anatutengenezea chakula na anakuambia kama hutaki nenda ukanunue unga ya ngano nitakutengenezea chapati. Na tukalelewa tukiwa macho yametolewa hivi. Sio kile unataka, kile amepata ndio atakupea. Waje wale watoto wa saa hii, mtoto umepatia viazi na anaanguka anaanza kuvusha mateke. Hadi mpaka iwe kwa ukwaju. Mamangu uanguke chini utupe mateke hadi mpaka iwe kwa ukwaju. Ndugu yangu, ukwaju ingetoka wapi baba? Siku hizi unaita watoto mama, baba, si hatujawahi itwa baba, mama. Njaa imewaka. Mamangu hana mazao ya baba, mama. Nyinyi mwaitana baba, mama kwa sababu chakula iko kwa nyumba imejaa. Na Yesu asifiwe sana. Hiyo masaa mzazi akiamuka kwa mbio watakula nini? Sasa masaa kuite mama, baby, toto, tata, hiyo masaa hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa maisha magumu sana.
Huyo mzee akamwambia, hawa watoto hawajawekewa mawe, vile wataendelea ndivyo wataweza kukua. Na mpaka leo nimeamuka, mpaka leo nimesimama, mpaka leo I'm a general commander.
Haleluya. Hata wewe naongea na wewe, haujawekewa mawe, hata wewe utatoka kaburini. Hiyo kaburi umeingia leo, utatoka kwa jina la Yesu. Hayo mateso uko ndani, hayo magonjwa utatoka kwa jina la Yesu.
Saa hii mimi niende studio, nimuulize Winner D studio ni wapi? Niende tukae na mwana historia, mwana studio, nimwandikie maisha yangu, tutaanza kulia na yeye pale. Namueleza tunalia tu. Yeye analia, nampatia historia yangu kwa sababu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini maandiko yanasema Yesu siku ya tatu akatoka kwa hiyo kaburi. Naongea na mtu siku ya leo, mahali umewekwa na mahali umekaa, siku tatu unatoka. Leo ni kutoka. Yesu aliyetoka katika kaburi. Warumi inatuambia ya kwamba ile roho iliyomtoa Yesu kwa kaburi, huyo roho bado ako ndani yetu, huyo roho anatembea na yeye. Ile kaburi limewekwa, yale mateso niko ndani yake, naenda kutoka leo na wewe unatoka. The same power, the same spirit that resurrected Jesus, that spirit will enter you. Na utatoka kwa kaburi, utatoka kwa magonjwa, laana zitakuondokea, mateso yataondoka.
Sisi ni watu tuko na matumaini. Jana nilikuwa naongea na ndugu yangu mwingine ni wa kanisa, tukakaa mahali akawa akania, unajua jana nimekuwa na usingizi sana, maana kule kesha hatukufunga macho yote mpaka asubuhi. Mchana nikaenda town kidogo, nikakaa na ndugu mwingine tunakunywa tu chai. Mimi napenda penda chai na tukimaliza ibada kila mtu anitumie 100 100 nikunywe chai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiwa pale tunakaa, akaniambia pastor, kuna kitu nimenishangaza. Nikamuuliza nini? Pastor wangu jana ameniambia kuna chama ya welfare ya watu wa mazishi, atanipeleka tujiandikishe. Ni mimi namwambia Winner D, kuna chama nimeona ya Wagiriama, ni mwende nimuingize tujiandikishe. Akaniuliza, pastor, yani pastor alinishtua sana. Nikamuuliza kuna shida gani bwana? Kwani kuna shida kuingia welfare? Ndugu, nikaona ni kama yeye anaamini, ni kama haamini.
Nikamwambia kitu kimoja, aidha uwe kwa welfare ama hauko kwa welfare, kuna matumaini kwa watu ambao wako ndani ya Yesu Kristo. Paulo anasema ya kwamba wale wanaokufa ndani ya Kristo hawapotei, wamelala ndani ya Kristo. Wapendwa, hata kama nitakufa leo, hakutafufuliwa mpaka wale wako chini wafufuliwe. Hiyo ndio furaha ya kwamba Paulo anasema natamani kufa, lakini kufa kwangu itakuwa ni hasara kwenu, kwa sababu nikiwa kuzima na watangazia habari njema. Nataka niongee na mtu leo. Sisi ni watu walio na matumaini. Wapendwa, tuko na matumaini. Yesu amefufuka. Yesu alifufuka. Hata wewe siku ya leo utafufuka.
Ukuwe na matumaini. Have hope. Kuwa na matumaini. Kuwa na matumaini my brother, ya kwamba hautapotea. There is hope. Wapendwa, there is a Jesus who will never fail.
Wanamweka kwa kaburi na wanaweka maaskari walinde. Ma-CID wakawekwa, watu wenye AK-47, bunduki za nguvu za kila aina, wakalinda ile kaburi. Naona mapolisi wanazuia kaburi, wanalinda kaburi, lakini simba wa kabila la Yuda amelala pale. Watu wakaona amewezwa, kuzimu ikaona imemaliza, kuzimu ikaona imewezwa, shetani akaona amempa Mungu challenge, akaona anaweza akakondeni na Mungu. Mara ya kwanza Yesu ako kaburini amelala, siku ya pili ako pale, shetani na watu wake wakatengeneza party, wakaweka come together, wakanunua nyama, wakaweka mishakiki, wakaweka masoda, wakatengeneza keki, kwa sababu wamemaliza Injili. Watu hawatapona, watu hawatafunguliwa, hakuna gospel tena, hatutainuliwa tena.
Lakini wakiwa katika hiyo hali ya sherehe zao,
Wakiwa katika hali ya sherehe, wakiwa katika sherehe mood, katika mood ya sherehe, shetani amekuja na high heels, amejipaka wanja, amevaa mini skirts, ako pale na tudaimoni twake, ako pale na mapepo yote ya kuzimu, wanafanya sherehe. Maandiko yanasema siku ya tatu Yesu akafufuka, kaburi ikabingirishwa, ile jiwe likaondolewa. Shetani akasema, kwai ni kitu gani kimefanyika? Naongea na wewe siku ya leo, utakuwa na surprise kwa maisha yako. Hapa utatoka. Wamesema utatoka, lakini utatoka. Wanasherehekea vile huna pesa, wanasherehekea una chakula, lakini utatoka, utatoka. Hiyo kaburi itabomoka, hiyo kaburi itapasuka, utatoka. I have a father who will never ever fail. I have a father who will never ever fail me. Never ever fail. Rock of Ages. Jamaa wako pale kuzimu, wako na magilasi ile ya uhai, wananguzana, wanagongesha magilasi ya sherehe, wanamwambia tano, wanasema jamaa tumemumaliza, wanasema jamaa tumemumaliza, tutaroga bila shida, watu tutawakanyaga bila shida. Lakini kitu kimoja hawakujua ya kwamba ule ulikuwa ni muda tu wako pale, hawakujua Yesu ako pale muda. Kuna biashara ilikuwa inaendelea. Naongea na wewe siku ya leo, uko ndani ya mateso, uko ndani ya kaburi, wanaona hutatoka. Wewe kaa pale, wewe kubali kukua pale, kuna nguvu itakutoa, kuna nguvu itakutoa, kuna nguvu itakutoa. Utatoka kwa hiyo shida, utatoka, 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 in the mighty name of Jesus. Jamaa walidhania wamemaliza, lakini Yesu akatokea. He has risen. Hayuko tena kaburini, hayuko tena kule kaburini. Watu wanakuanga na mawazo na mafikira mabaya. Unajua watu wakikuangalia vile umevaa wanakupima tu, wanaangalia kwa kichwa mpaka miguu. How much, how much you are wearing? Bwana Yesu asifiwe sana. Waambie wasikuzoee, waambie wasikuzoee. Yesu alikuwa siku ya kwanza, maandiko yanasema siku ya kwanza mbingu ikatulia, siku ya pili mbingu ikatulia, hakuna kitu Mungu anaongea. Yesu akiwa kwa msalaba anasema, Eloi, Eloi, kwa nini unanifanyia hivi? Naongea na mtu mchana wa leo, umeita Bwana hajatokea, umefika kiwango ya kumwambia kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini Bwana unanifanyia hivi? Kwa nini Mungu unanifanyia hivi? Wewe endelea kuvumilia, endelea kukaa pale, Bwana atakutoa. God cannot abandon you. He is too powerful. He is too anointed to abandon us. He cannot abandon his elect. Hataweza kutuacha. Yeye sio mwanadamu, atazima simu. Yeremia 33 verse 3, niite na mimi nitaitika na nitakuonesha mambo makubwa na mambo ya ajabu usiyoyajua. Yesu Kristo atakutoa katika kila shida, atakutoa mahali pale umeingia. Unauliza nimeingiaje? Lakini Bwana, niko na imani atakusaidia, utatoka. He cannot abandon you. Unaweza ukapigiwa simu na mtu kule bara akakwambia kuja Mombasa, na ukifika atakuabandon, atakutoroka, lakini our God will never abandon us. Mungu hatawahi kuacha. He is not here, he has risen. Mahali walikuacha sio pale watakupata kuanzia leo.
Pale walikuacha kwa shida, walikuacha ndani ya madeni, walikuacha ndani ya shida, hawatakupata hapo baada ya ibada ya leo. Hayo magonjwa wamekuzoea nayo, hawatakupata ndani ya hayo magonjwa. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do not only you can. Yesu anaweza akafanya mambo makubwa. Yesu anaweza akafanya mambo makubwa. Yesu anaweza akakutendea. Kuna siku nilikuwa kwetu tumekaa kama tumewekelewa mawe kwa mgongo, lakini yule mzee akaambia mamangu,
Hawa watoto watainuka siku moja, kama tu hawajawekewa mawe, kama sio mawe iko kwa mgongo, watainuka. Saa hiyo nilikuwa kijana mdogo, ungeniangalia au ungepata matumaini, lakini hakukuwa na mawe juu yangu. Nikaendelea kukomaa, nikaendelea kukua mpaka siku ya leo. Yesu nimetembea naye, yeye hajafail. He has never abandoned me on any way. He is my savior, the same yesterday, today and forever. When he lifts you up, nobody can bring you down.
Simama na miguu yako twende mbele za Mungu. Simama, simama. Oh, oh.